Sometimes unaweza kufika hata nusu msimu, mzigo mwingine tena ndo unaingia. Si makubaliano ndio tukubaliana, lakini sasa mimi sijui kama katika mkataba umeandika tutakulipa kwa mafungu mafungu, sijui kwa sababu Kiingereza sijui. Nimeenda kusaini mwenyewe peke yangu nikiwa
Sasa
Fei, kuna vitu gani vya, kuna swali la msingi samani Feti.
kwa hiyo moja tu hapo. Kwa hiyo hiyo pamoja na kwamba milioni 10 mara ya kwanza ukachukua, then ukaja ukachukua 20, baada ya muda ukaja chukua, ilikuwa ndani ya mwaka mmoja ilitimia milioni 100?
Sio mwaka mmoja, sio mwaka mmoja, Kama miaka miwili ilikuwa ishapita tena.
Ni zaidi au chini? Miaka miwili.
Yani mpaka tugombane. Tugombane fujo hivi ndo mzigo unaingia. Tugombane fujo mzigo unaingia.
Ndio 100 inakamilika
Ndio mimi nakamilika.
Ndo 100 ikaja kupatikana.
Ndio kaja kapatikana 100 pa.
Fei, kama nimekuelewa vizuri, sawa. Kuna mambo ambayo kuna mtazama Fei kwa mujibu wa maelezo yako, namtazama Fei Toto ambaye hana uelewa mzuri wa kimkataba wakati anapokwenda kusaini. Lugha ambayo imetumika sio rafiki sana kwa Fei Toto, lakini kuna vitu ambavyo kichwani anaamini kwamba ndivyo vilivyowekwa pale kwenye mkataba, kwa sababu mlishazungumza.
Sio rafiki sana. Ndio. Kwa sababu tulikuwa tushaongea, tushazungumza na nimeunganishwa mimi, Engineer Hersi na Bi Mkubwa.
Okay.
kuhusu miaka 2
Miaka miwili.
Najaribu kuichambua hii alafu sasa twende pamoja. Sasa nitakapotoka nje utanisahihisha. Kwa hiyo moja, umekwenda na picha ya kwamba una saini mkataba wa miaka 2, lakini kimsingi ulichosaini ni mkataba wa miaka 3.
Miwili. Mitatu.
La kwanza.
La kwanza.
La pili, umesaini ukiwa na uelewa wa kwamba milioni 100 kama signing fee ni pesa ambayo italipwa kwa
italipwa mara moja,
Kwa pamoja, yes.
mkupuo mmoja. Lakini
ambayo lakini sio utaratibu wewe uliomba
So, sisi tulivyokubaliana. Yani mimi tulivyokubaliana mimi unanipa mzigo wangu wote cash.
Kwenye mazungumzo
mlivyokubaliana.
Kwenye mazungumzo yetu kati ya mimi, Bi Mkubwa na Engineer Hersi.
kumbe hiyo milioni 100 inakuja kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kumbe kwenye mkataba ilikuwaje? Kwa sababu najua baadaye walikuja wanasheria kukufafanulia.
Ndio mkuja kunifafanulia tena wakaniambia bwana, kumbe mzigo wako unataka ulipwe kwa mafungu mafungu.
25, 25.
Kwenye mkataba inasema,
Kwenye mkataba nini hivyo?
haikuandikwa.
Lakini wao ndio walikuwa wanaongea.
Okay. Na sasa hivi tukoje?
60.
Maanake najua umeanza siku kadhaa.
Sasa hivi nawashukuru Watanzania wanaendelea kunichangia na alhamdulillah kidogo mambo
Mambo yanakwenda
Mambo yanasogea.
yanakwenda.
na kuna hatua ambazo mmezianza za kiutaratibu, ile kuna fee sijui unalipa shilingi ngapi.
Au ni mpaka unasubiri utimize kiasi chote?
Kuna utaratibu tumeuanza, namshukuru Mungu. Kwa hiyo tunasubiri watume invoice tujue tunafanyaje.
Mimi kuna message ziko nyingi afu nyingi zinachanganya kusema ukweli. Kuna moja imekuja ya Kiingereza hapa, ignorance of law is not excuse, inatumika hivyo, lakini ndio maana unaona mimi kuna wakati nilikuwa nakaa sana pale kwenye kwa sababu football kama zilivyo kama art, ni kazi ambayo inacheza sana na hisia, si ndio?
Is not a defense.
Yaani nikoje ili niweze kufanya kitu, umenielewa? Najaribu kutaka kumwelewa Fei Toto, alafu nataka niielewe pia na Yanga, sawa. Kila unapozungumza na huyu bwana, of course maswali yako mengi, lakini nataka kujua kwamba imeshindikana kukaa chini na club, kwa sababu kufanya makosa binadamu wanakosea kila siku, si ndio?
Yes. Kabisa.
Engineer Hersi kama president ni binadamu naye, si ndio? Fei umeshakosea sana duniani wewe, au sio bana?
Na yeye kuna ambao ameshawakosea.
Ushawaudhi sana watu, si ndio?
Kama ambavyo inawezekana na yeye amekosewa.
Ehe, na wewe unajua kabisa namna ambavyo mwingi wa rehma anatupa sisi fursa ya anatusamehe. Yani maadamu uko hai unaweza kuomba msamaha na ukasamehewa makosa yako yote.
Unajua Yanga ni taasisi kubwa sana.
Ndio.
Yanga ni timu kubwa sana. Alafu mimi mwenyewe kidogo nina mapenzi nayo. Sina ugomvi na Yanga mimi. Sina ugomvi na wanachama. Wanaaminishwa kwamba mimi ni mbaya. Lakini mimi sina ugomvi nao na nawapenda kama wanavyonipenda. Simenifahamu? Na mimi tatizo langu kubwa na rais wa timu. Na ndio maana wakati nakaa naye chini nikamweleza na nikamwambia naomba hata kama kanikosea, naomba tukae tumalize, kila mmoja afanye mambo yake.
Alikiri
Alikiri na akasema nisamehe kama nilipokukosea, nisamehe.
na akaomba yaishe.
Mimi nikamwambia sawa, mimi nimekusamehe, lakini naomba niache nikatafute maisha yangu.
Kwa hiyo hukumsamehe.
Mimi nimsamehe. Unajua hakuna kauli yangu ya mwanzo nilizungumza kwamba nacheza timu kwa moyo. Mimi Timu inacheza kwa moyo.
Sasa moyo sasa umeshatoka.
Nafsi yangu mimi haitaki tena.
Moyo haupo tena pale.
Kwani Siza, wewe mwanasheria, ingawa una practice ya lazima upate kwenye masuala ya sheria.
Lazima unipige mpumbavu.
Kwani kuna kwenye kazi hizi ukisema umetoka, hata kama mkataba bado hujafika, hairuhusiwi kutoka.
Swali la msingi, na naamini kabisa kwamba KP kwa hapa ambapo tumefika na Feitoto, kimsingi hilo ndo swali ambalo tunatakiwa kuja kuliuliza. Najua kuna mdau ambaye tutakuja kuzungumza naye pia, sawa, kwamba na shule hapo itoke. Ukizungumza, ukiangalia kwa mfano mikataba ya kawaida ya tuzungumza na mtu ambaye afahamu kabisa hata mambo ya mipira, ukiangalia mikataba ya kawaida ya ajira hata kazini, vipo vipengele vya kuterminate zile contract kwamba imetokea hiki na hiki na hiki. Kuna mazingira ambayo unaweza kusema bwana, mimi na nitafanya hivi, kuna notice utatoa ndani ya muda fulani, kuna kiasi fulani labda utalipa ama utafanya kazi kwa muda fulani bila malipo na vitu kama hivyo. Kuna taratibu ambazo zinakuwepo za kisheria.
Yaani hivyo vitu vyote vimetengenezwa kwamba ikiwa hivi inaweza ikawa hivi.
Kwa sababu uhalisia wa maisha ndivyo ulivyo. Kwa inawezekana KP huko tunapokwenda sasa ndo tuanzie hapo kupata huo ufafanuzi na uelewa kwamba inapotokea mazingira ambayo mchezaji hataki kuendelea wakati wowote ule wa mkataba wake, hataki kuenda ama hajisikii kuendelea na kutumikia club, nini kinatokea?
Yes,
Taratibu zikoje?
Kangezi Rahim, mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa football kwa Tanzania, anasema swala la Feisal litumike kama case study ya kuanzisha mjadala wa kuwa na mahakama ya michezo nchini.
Ndio.
Anasema kuna wanamichezo wengi ambao wanaweza kuwa hawaridhishwi na maamuzi ya kamati za rufaa za TFF, lakini hawana uwezo wa kwenda CAS kutokana na gharama zake kuwa juu. Feisal ametaja na milioni 60, milioni 60,
Tena.
Milioni 60 ndo anaitafuta.
si hela ndogo hiyo. Anasema kutokana na gharama kuwa juu, Fei anaweza kuchangiwa kwa sababu ya umaarufu wake, wengine hawawezi. Anasema nchi nyingi duniani zina mahakama hizo ambazo huanzishwa kwa ushirikiano wa vyama vya michezo na serikali. Sasa hapa mimi nakuja swali langu, katika mazingira kama haya TFF wanakuwa wako wapi?
Sasa kama mwanasheria ama Feitoto?
Feitoto, tupitishe kwenye maanake naamini mzazi wa football kwa Tanzania ni TFF. Zile hatua zilikwenda kwenda vipi? Yaani ilikuwaje mpaka zilikwendaje? Nani alikwenda kushtaki TFF na maamuzi yako vipi? Si ndio? Ingawa pia kuna mdau hapa ameniuliza swali la msingi sana nalichomeka. Anasema hii milioni 100 ya signing fee, Engineer Hersi ameitaja kama ya miaka 4.
Yes. 25, 25, 25.
Alitaja ya miaka 4, 25, 25. Ni kweli si kweli? Na huku wewe unatuambia mkataba bi mkubwa alimwambia Engineer Hersi, bwana tafadhali msainisheni wa miaka 2. Lakini kwenye karatasi ikaja ikabainika ni wa miaka 3.
Na nimemwambia Engineer Hersi kwamba umeambiwa bi mkubwa unisainishe miaka miwili, lakini wewe umeongeza watatu. Hakuwa na jibu.
Hakuwa na jibu.
Hakuwa na jibu.
Na
Ikitokea hali kama hiyo, umegundua kwamba kuna udanganyifu umefanyika, hutakiwi kwenda kulalamika TFF?
Unajua mimi mkataba wangu sijakurupuka katika kufuatilia. Na ndio maana nimeufuatilia tangu zamani. Nikaipambania klabu, sijaleta mgogoro wote ule. Nikanaipambania hivyo hivyo klabu kwa sababu klabu ambayo naipenda. Sio mimi tu, hata familia yangu yote wanaipenda hii klabu. Na ndio maana ukuniona tangu nyuma sijataka kuondoka Yanga. Lakini nimeondoka Yanga kwa sababu ya nimenyanyaswa. Mkataba mimi kusaini miaka mitatu, hiyo ni yangu mimi. Na ndio maana nikaona bora nipambanie tu club. Sababu ni klabu ambayo naipenda na nyumbani wanaipenda home. Kwa hiyo nikaamua nipambane, lakini sasa kilichoniondoa Yanga ni manyanyaso.
Engineer Hersi alisema kuna mambo matatu, nikumbusheni yale. Alikuwa anasema kwamba unaweza kukaa mezani kama kuna timu inakutaka
Kama kuna Wakati
nafanya transfer la kwanza,
kama kuna anataka kuangalia mkataba, kuna kitu anataka kuongezewa na nini, maslahi yake na nini, wako tayari.
mkae mnakaa chini.
Yes.
La tatu lilikuwa ni nini? Lakini kimsingi alipozungumza rais wa au urudi umalize mkataba.
Arudi amalizie mkataba, yes.
Asante, vizuri kwa unatukumbusha. Mambo matatu rais wa Yanga aliyataja tulipozungumza naye. Alisema kwanza alikusifia by the way.
Kwamba ana nidhamu kabisa.
Alisema una nidhamu Huna tatizo na wanakupenda.
Na watu wanaonijua wanajua kama Fei ni nidhamu kweli, kwa sababu mimi nafurahi na kila mtu, nacheka na kila mtu, na sina matatizo na mtu yoyote yule.
Aya, alitajia hayo mambo matatu kwamba kama kuna klabu inamtaka Fei kwa sababu yuko kwenye mkataba wetu, ije tuzungumze. La pili,
Transfer.
arudi
Kama kuna arudi aje kwenye mkataba, aendelee na mkataba mpaka Mei.
Mei mwakani.
Au kama kuna timu inamtaka waje wakae mezani waweze kufanya transfer.
Mbona mlango tunauona uko wazi Fei? Tatizo ni nini?
Katika hayo matatu.
Mimi hamna timu yoyote ambayo nimtaka.
Okay.
Simenifahamu?
Kwa hiyo la kwanza hilo tunaliondoa, hamna timu.
Hamna timu inayonitaka, na ndio maana nikakaa naye nikamuomba, naomba nikulipe hichi ambacho nilichokuwa nacho, hata kama umenipa kwa mafungu, mimi nimekupa chote, niondoke zangu. Simenielewa?
Okay, kwa hiyo timu haipo.
Hamna timu yoyote.
Kwa hiyo cha pili ni kwamba cha kukaa mezani
Nimekaa naye mezani, sio kama sijakaa naye mezani. Mezani nimekaa naye tena mara mbili.
kwa maana ya kwamba urudi wao wewe hutaki.
Siwezi, sasa utanilazimishana kati mimi ndoa yangu haitaki.
Cha tatu,
Cha tatu si ndo kama hivyo, amalizie mkataba.
umalizie mkataba,
Ndio naununua mkataba.
Maanake hiyo ama maslahi yaongezewe kama ni kwa maslahi
Ndo kurudi kwenyewe huko.
Mimi ndo nimekaa na familia yangu, tumeona tukupe hii pesa kwa sababu mkataba ndo siwezi kumalizia.
ama kubaki.
kwa sababu kwenye mkataba hicho kipengele kinaruhusu.
Kinaruhusu. Nimekaa na watu wamenisomea mkataba wangu na kipengele kile kipo. Tukaona bora tu ili kwa usalama tu. Hata kama klabu tunaipenda, niwape kilichokuwa chao katika mkataba, mimi niondoke. Lakini mimi naona ugumu, mimi sina ugumu kwa sababu kama kukaa nao nimekaa nao. Angalau ungekuwa sijakaa nao kidogo mngelaumu mimi, lakini mimi nimekaa nao na nimewaeleza, nimekuombeni kwamba bwana, mimi nilichokuwa nacho hichi kidogo tumechanga na familia, shikeni niondoke zangu.
Sasa
Ikitokea umekwenda CAS, kwa sababu mimi najua binadamu anapofanya mambo anatakiwa ayatazamie matokeo yote, si ndio? Kuna kushinda na kushindwa. Ikitokea umeshindwa CAS, hivi akishindwa CAS maana yake ni nini? Anatakiwa abaki Yanga,
Hapana, manake hatakuwa sehemu yoyote, manake atakuwa ni hana timu, si ndio? Manake atakuwa hana timu, yupo, manake hawezi kuruhusiwa kucheza sehemu nyingine, ama anaweza kwenda kucheza sehemu nyingine,
Kwa position ya Yanga wanasema bado Feitoto ni mchezaji wao, na ndio maana kwa mujibu wa Rais Hersi tulivyozungumza naye ni kwamba hata mshahara wamekuwa wakiendelea kukulipa, ingawa siku za hivi karibuni wamepata changamoto ya account ambapo wakituma pesa haingii kwenye account yako, kwa mujibu wa maelezo ya Rais.
mchezaji wa Yanga.
Ambalo hilo nadhani pia itabidi utupe ufafanuzi kwamba ulibadilisha account ama nini kilitokea kwenye account yako kiasi kwamba huwezi kupokea mshahara kutoka Yanga.
Mimi siwezi kula dhulma.
Huwezi kula.
Dhulma kwa sababu siwezi kuchukua mshahara ambao siupambanii.
Kwa hiyo ulipoanza tu mgogoro
haufanyi kazi.
Haufanyika, siwezi kuchukua. Nilivyofundishwa nyumbani, kwa dini ya nyumbani, tupo hivyo kwamba usichukue kitu ambacho hujakifanyia kazi.
Ilikuwa mara mwisho ambapo mgogoro ulipoanza, ambapo ukawa haupo, ilikuwa ni lini? Maanake kwa madai ya Hersi nakumbuka alisema mpaka January ulikuwa ukichukua ile ulikuwa ukipokea.
Kama mwezi.
Nadhani mwisho ilikuwa ni January kwa maelezo ya Hersi, kama sijamnukuu vibaya. Mwisho ilikuwa ni January ndio ambapo walikuwa wanaona hiyo changamoto ya kwamba wakiingiza zile pesa zako zina bounce na kurudi. Ndio kataka kujua mwisho wewe kupokea
Naona ilikuwa mwezi wa, sijui mwezi wa pili ule.
Mshahara ni mwezi wa ngapi?
mwezi wa pili ya mwaka huu, mwaka ule mwingine
kuna hela iliingia.
Mwaka ule mwingine ule.
2022.
Aya, ikitokea kwa mfano tukaenda hivi hivi bila CAS bila nini mpaka mwezi wa 5 mwisho wa mkataba, ina maana wanakuwa yuko huru. Wewe tumekusomesha sheria, shuka mechi zako
Hapana. Sasa kwa Yanga, unless Yanga wafumbe macho. Yanga wakiendelea na position yao ya sasa hivi ya kwamba Fei ni mtu wetu na ana mkataba ambao anatakiwa kuutumikia, maanake ni kwamba hapo katikati kuna
Naona kuna message nyingi sana kupitia YouTube pia, nitajitahidi sana niweze.
hakutumikia.
kimsingi ni kwamba kwa mujibu wa position ya sasa hivi ya Yanga watasema kwamba Fei amevunja mkataba, kwa sababu wao wanasema sisi tuna mkataba na Fei.
Fei, unajua nikwambie kitu, msuluhishi wa hili tatizo ni wewe,
Ndio.
mwenye uwezo wa kulimaliza hili tatizo ni wewe. Wakati tunaanza kuzungumza
Na ndio maana mimi nikakaa nalo kwa sababu mimi mwenyewe sipendi hizi kelele. Sipendi watu wanazungumza vibaya, wengine wananitukana, lakini au wananitukana mimi siwezi kuwalaumu kwa sababu hawajui walitendalo. Si umenifahamu?
Kwa hiyo mimi nataka ile jambo liishi, na ndio maana nikakaa nao chini. Mimi nimekaa nao chini.
Yanga wakisema bana wewe binadamu sasa, rudi njoo umalizie mkataba, njoo ucheze mpira.
Nafsi yangu haitaki.
Kwa hiyo uko tayari kipaji chako kife?
Kama Mwenyezi Mungu kajalia hivyo basi ndio itakuwa.